Basi kwingineko, Rais William Ruto ametoa wito kwa wakulima kote nchini kukoma kutegemea kilimo cha mvua na badala yake kushiriki kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji.
Akizungumza hii leo alipozindua mradi wa unyunyizaji mashamba maji wa Mweru Umoja One wenye thamani ya shilingi bilioni 150 katika kaunti ya Meru, Rais alihakikishia taifa kwamba serikali ina mpango mahususi na wa maksudi wa kuimarisha uzalishaji wa chakula na kuhakikisha kwamba inapanua fursa za kiuchumi katika sekta ya kilimo.
Development Project. Tupigie makofi tena Mheshimiwa Rais.
Wakulima kote nchini wametolewa changamoto kukoma kutegemea kilimo cha mvua na badala yake kukumbatia kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji ili kuongeza mapato. Rais William Ruto aliyesema hayo alipozindua mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Mweru Umoja One wenye thamani ya shilingi bilioni 150 katika kaunti ya Meru, ambako zaidi ya ekari 500 za ardhi zitatumika kwa kilimo kupitia unyunyiziaji maji na kunufaisha zaidi ya wakulima 5,000.
Ninyi wakulima wa sehemu hii sasa tena hamuna sababu ya kutozalisha chakula kingi, kwa sababu sasa mtakuwa na maji na hiyo maji inakuja ya irrigation itawasaidia kuzalisha chakula kila wakati. Hamutakuwa mnangojea mvua tena, si namna hiyo? Na hii mpango tunataka ifikie households ama familia 1,000 ili tuhakikisha kwamba sehemu hii yote watu wanapata maji.
Rais ambaye amekuwa katika ziara ya siku 3 ya kimaendeleo katika kaunti ya Meru alisema serikali yake imejitolea kuongeza uzalishaji wa chakula na kuhakikisha inapanua fursa za kiuchumi katika sekta ya kilimo.
Tunataka mkizalisha chakula pia mzalishe mazao ambayo tutatumia kulete pesa nchi ya Kenya kwa exports. Tayari tunapangana na counties. Hapa Meru tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Na mimi nawauliza wakulima wa Kenya, yule ulitumia mfuko moja mwaka uliopita, ongeza mfuko ingine iwe mifuko miwili mwaka huu, ndio tuongeze mapato na mazao yetu kule shambani.
Miminika shambani. Wapi makofi kwa Mheshimiwa Rais?
Rais vilevile alisema serikali itashughulikia swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Ni kazi yetu na ni mpango yetu kuhakikisha kwamba hawa vijana wataenda wapate ajira, tuwasukume wasonge mbele. Tumekubaliana? Na tumekubaliana hivi. Vile vile saa hizi tuna negotiate bilateral labor agreements. Tunataka wale vijana pia watatoka hapa Mitunguu, pia tuwapange waweze kufanya kazi hata nje ya Kenya.
Rais Ruto alisema mbinu za ubunifu zimewekwa ili kuwapa vijana ujuzi wa kuwekeza katika miradi ambayo itapanua fursa zao za kiuchumi humo nchini, hali kadhalika nje ya nchi. Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua alikashifu baadhi ya wanasiasa kwa kutia dosari utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, akisema taifa liko katika mkondo sahihi.
Na huyu rais amepanga kazi, wacha nimwambie. Unajua tulifika pale tukakuta Kenya karibu ipigiwe kengele. Nilisema pale Kasarani wakasema mimi ni mjeuri. Si walisema mimi ni mjeuri? Nikasema tumefika pale store, hata panya imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais ameng'ang'ana na madeni mlolongo. Ameng'ang'ana mpaka sasa ameanza kulipa madeni.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.